Wagwan, wagwan, wagwan. Welcome to another episode of the Zoza Sportscast. Tuko na Mutiso hapa. Na Mutiso tangu apike machapo mbili amekuwa akisumbua, unaona? Hizi ni tabia za watu wa pipeline.
Hapana, siitwi Mutiso, Kiragu Kuka Mbuladinga.
Ah.
Huh?
Anyway, welcome back. Happy New Year, guys. Imebamba. Tumekuwa na time amazing.
Yeah, man.
And today tunawaletea guests. As African Sports Creators of the Year, sahi tuna go global. We are calling international shots now. Tunaletea guest wa anacheza US football.
Correct.
Mambo za vumbi huku tusaa tumeachana nazo.
Tumesema tunaendea turf na nyasi ya green. Yeah.
Professional players.
Grass cutters. Sio vumbi.
Ajole, without waletea a professional lady footballer.
Do you know, come to think of it.
Hatujai, hii ndio ya kwanza.
Come to think of it. Watu wa Zoza siku hizi wanakula sana. Kuna till hapa chini. To promote.
Jo, tuongeze machapo.
Promote. Tuongezeni machapo niingie pipeline.
Anyway, today we are welcoming you guy to international player, pro player. Amechezea majuu.
Yeah, man.
But uzuri alianzia Kenya. Welcome, Angie.
Thank you, thank you, thank you. Mi bado si pro player. Bado, bado.
On our end,
Tuna manifest.
But to,
Tuna manifest.
it's inakam.
yeah. Hopefully. Thank you. I listen to you guys a lot. So I'm so happy to be here just to be able to talk to you guys.
Asante.
At least we had talked with your sis, so we wanted to host you just before you flew.
Yeah.
Na aliniambia unaenda next week manze.
Yeah. Sadly.
So venye tu tunaanzanga tu. Huwa alianza kucheza ball na hizi machupa za mtaa. So huwa ulianziaga wapi?
Well, nilianza maybe the earliest memory that I have is class 2 when I was playing, tulikuwa tunacheza na Annette, sasa sister yangu, and my dad.
Yeah.
So kila jioni after, especially weekends, especially Sunday afternoon, tulikuwa tuna, everything stops. And from 1 to like 7, we're just playing 2 versus 1, 2 versus 1, tuna rotate, tuna rotate, tuna rotate. Every other time tucheza 2 versus 1, wao walikuwa wanashinda wakiwa peke yao. But mi nikiwa peke yangu nilikuwa na lose game zote. Juu mi nilikuwa mdogo.
Yeah, of course. Yeah.
So nilikuwa nashinda nikilia, nikiambia pana, let's redo it, let's redo it. So tunakaa mpaka like 7. And by that time maybe hata sijafanya homework, sijafanya anything, but just that moment mi nimejienjoy.
Yeah.
Nothing else matters.
But okay, why football?
Because Annette used to do it.
So ni Annette ali kinda kuinspire ama your dad?
Yeah. Yeah, I mean, both. Annette was older than me, so whatever she was doing, I was like, okay, it looks like the right thing, so let me just follow through.
Yeah.
And also, dad juu alikuwa interested. Nikaona, okay, maybe hii ni kitu ya familia, so maybe hata mimi lazima niingie, hata mimi
Ikanyage chini.
Yeah.
nianze. But nilianza hiyo time.
Uh-huh.
Annette at that time alikuwa anacheza academy. Mi sikuwa nacheza academy yet. Like mi sikuwa nimejiona kama mi ni mnoma hivyo kucheza academy. But kukakuwa na academy ilikuja just outside our house. It's called, right now it's called Playpool. I don't know if it's still there. At that time ilikuwa inaitwa Kawaskari Sports. Ilikuwa inafanyiwa hapo Urafiki Karovana. Na ilikuwa na David Ouma. Mnajua David Ouma? David, yeah, yeye ndio alikuwa head coach at the time. So alikuwa na invite watu wako around tu wakuje tu wa train, wacheze.
Yeah.
And then Annette akaenda, and then kaona, okay, it's just here. So let me just also go and join.
Let's try. Yeah.
So I went and I tried, and we were like the only two girls. And Annette was good. I wasn't.
Yeah.
I ended up being the keeper.
Vibes.
So Annette alikuwa mid ama
Alikuwa mid, alikuwa 8. And then mi nikakuwa keeper.
So your dad was okay, you guys playing with the boys.
Yeah, I don't think there was any point where my parents had an issue with us playing with boys.
Actually have a question.
Sina. Uh-huh.
Venye ulikuwa unaanza sorry, venye ulikuwa unaanza kucheza ball, did you have like a preferred position? Juu I know for many of us, maybe Jonito alianza akiwa striker ama goalkeeper, winger.
Nilikuwa winger. Winger.
Mi nilianza nikiwa defender na mpaka wa leo bado mi ni defender. Wewe ulianza na
Mi nilianza na keeper.
Keeper.
But not out of choice.
Oh.
Ni juju, it's just because mi sikuwa mnoma.
Mi lilikuwa winger juu ya kucross, left wing kucross. So zilikuwa delivery zilikuwa on point.
Yeah.
So nikaambiwa, ah, wewe chezanga hapo. So ikakuwa tu ni hivyo.
Unaona wale watu wanaambiwangwa endeni mbele, mi ndio niko na ball, napata ball ndawaekea. You've seen those memes zenye there's a guy wearing some barks of trees, anafunga kama shin.
Yeah, ilikaa shin pads.
I was that boy.
Yeah.
You see me, I was that boy. So nilikuwa naambia endeni tu mbele.
So umeshikwa mrafu.
Definitely fully unruly. So yeah, interesting.
So at what point ukaanzia
Goalkeeper.
Yeah.
from goalkeeper ukaona I'm good with my feet nini?
So actually before that, nikiwa keeper, like around class 6,
Yeah. Uh-huh.
class 5, class 6 there.
Yeah.
Tulienda tournament ligi ndogo. Tulikuwa tunaenda hiyo tournament ya ligi ndogo, hiyo ya August every year, hiyo ya under 15, under 13.
Yeah.
So tulikuwa tunaenda.
Mm-hmm.
Na tulienda time moja and then ilikuwa keeper. And then it must have been like a penalty or something.
Yeah.
Umse akanigonga kwa tumbo. Nilisave but nikagonga kwa tumbo. We were playing with boys. So ilikuwa kijana ndio alishoot.
Yeah.
From that time I was like, I
Nah.
I will be.
don't think I want to do this.
Uh-huh.
And because I also didn't see I was good enough for any other position, I was like, let me just look for something else. Like maybe football was not for me. So I actually switched. And in school, we were doing swimming.
Mm-hmm.
So I started doing swimming. And I completely left football. I used to play, but only with the school and like occasionally.
Zile PE.
PE2, ama like games, ama unachezea house yako or something.
Yeah. Yeah.
But not anything serious. Like I was like, let me do something else.
Mm-hmm.
Yeah.
And swimming started working out. Like swimming was good. I was doing well. And at least I wasn't being, I didn't feel like I was being forced to do it or like forced to play a specific position like football.
So natural. Yeah.
So I just stuck with that until class 8.
Mm-hmm.
So, and in my mind, hiyo ndio kitu nilikuwa naenda kufanya forever,
Swimming.
Swimo.
Yeah.
like for the rest of my life. Actually, nilikuwa na train coach wetu wa shule, alikuwa ananitrainisha, like tulikuwa na side sessions like during the holiday, ama alikuwa hata anataka ni join, I think kulikuwa na Kenya something swimming, Kenya Association of Swimmers, Like that was the path.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
And then I went to high school. So initially I wanted to go to Alliance.
Mm-hmm.
I don't know why, and I also thought they had a good swimming program, like for public schools.
Mm. Yeah.
So I was like, maybe Alliance should be where I need to go because I'm doing swimming anyway.
Mm.
So
Yeah.
Yeah.
let me try.
Uh-huh.
But then I didn't get it. I didn't get Alliance. I did well, but I didn't get enough points for Alliance.
Mm.
And I kwanza kutafutiwa shule, sijui kwanza kupigana Alliance, sijui nini.
Mm.
My parents, yeah, I don't think they were willing to do that.
Story mob.
Yeah.
But previously, nikiwa class 8, I had done an interview for Nova Pioneer.
Mm.
Na nikafail, na nilifail intentionally because nilikuwa na feel kama mzazi wangu ananipush niende Nova, but mimi nataka kwenda Alliance.
And
Hiyo ni kali, kufail intentionally.
So I had fixed my eyes.
ni chopi.
Hiyo ni deadly.
So sio hivyo, it's just I had fixed my eyes on Alliance, so
Yeah.
Yeah.
nothing else mattered. So even if it meant to like drop everything else, I was so willing to do that because I knew swimming there.
Mm.
I don't know how I got that thought that swimming in Alliance was good, but eventually sikupata, but nikapata Nova.
The Alliance.
So later on Nova wakatu email wakasema we are willing to take you, blah blah blah, send your transcripts.
Yeah.
Nikatuma, wakasema okay, kuja. So nikaenda. And even when I was there, I was still locked in on swimming.
And swimming.
I was like, I'm gonna get into swimming and do swimming, and that's it.
Yeah.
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 But then the first week of Nova, I remember we had trials for different teams, for the new people, for Form Ones.
Mm.
Kila mtu, like every sport, every day, every sport had a trial to bring in all the new people.
Mm-hmm. Talents.
Yeah. So swimming just happened to be the next week, not the first week.
Mm.
But football was the first week. So I was like, okay, let me go see.
Give it a try.
Yeah, let me just go try.
Yeah.
I'll try both of them.
Yeah.
Uh-huh.
Whichever works out, fine.
So let me ask, before going to like Nova Form 1, were you still playing football on the side?
Yeah.
Ama
Just for fun. Ama like, saa zingine nilikuwa naenda academy.
okay. Ile tu mkiwa na net, maybe home.
Yeah.
Ah, okay.
Saa zingine ningeenda academy ni train hiyo academy ya David Ouma, bado ningeenda ni train na wao kidogo, like during the holidays kama sina kitu ingine naenda tu hapo na train. But like serious serious playing or matches, no, I wasn't that serious.
Yeah. Na kuna time ushaishikwa na kiwaru?
Mbona?
Si kwa sababu na miss kucheza hiyo sport, na miss kucheza kama GK.
Sasa nilifeel after nimefanya hiyo trial, after nimefanya hiyo like kuingia kwa team.
Oh.
That's when I realized, and that was also the first time I played with girls only, like a full girls team.
Oh. Yeah.
So hapo una shine mbaya.
So nilikuwa nacheza wing, so nilikuwa nakimbia, nachenga watu, so nilikuwa nakaa tu like niko huku, but sasa in my mind I'm still like, I still don't think I'm good enough, because I'm referring to like when I was playing with boys, I'm thinking, hey, but then I'm playing with them, I'm like, with the girls team, I'm like, okay,
Crazy. Yeah.
That's crazy.
Mi ni mzii hivi.
yeah, mi ni mnoma hivi. Like, I couldn't even believe, like, naona tu unacheza niko, okay, mi ni mnoma.
Yeah.
So,
Actually, first of all, I want to thank that boy mwe alipea Angie injury.
Ya tumbo.
huyu mwenye alishoot.
Asanti. Asanti umemfanya kuwe winger. Thank you.
Hapana, I didn't, I'm not a winger.
But still ulicheza ka winger.
Oh, yeah.
Yeah. Big shout out to you. Na najua ataona hii pod.
Bro, ni hiyo ni kitambo. Maybe ako na mafans. Maybe hadi sahii bado anamfuata. Maybe.
Boys.
Hata sikumbuki hiyo kijana.
Yeah, maybe.
Ana watch.
Hata mimi simkumbuki.
Ana watch.
Nakumbuka tu hiyo penalty, akishoot, nikisave, ikanigonga tumbo, hiyo story ikaisha hapo.
So, winger, right winger, left winger.
Both, whichever.
So you play with both feet.
I'm comfortable with both feet. I prefer right, but I can, like, my left is okay.
Stronger? Right.
Okay.
Like I can do basic.
So the female version of Mason Greenwood.
Yeah.
Ousmane Dembele. Name them all. Hey, Santi Cazorla. Cazorla. Kwanza.
Bado, bado, bado.
Aha.
Najaribu tu, najaribu tu.
Inakuja, inakuja.
Inakuja. Tumemanifest kukua bro na tuna manifest Anti Cazorla.
Ukisha kuja hapa.
Cazorla.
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 Ousmane Dembele. Aha. So maybe winger position, you usha ace, like you're so good at it.
Yeah.
Yeah.
Then see, of course kuna hongana hizi nini za private schools, the competitions for the private schools, yeah?
Yeah. Si tulicheza public.
Inakuanga KEPSA.
Si hatukucheza yeah.
Mlicheza za public?
All the time I was there, we
Nova. Aha.
Interesting.
played public, unless ni easy tournaments ndogo ndogo, we would play like private school tournaments. Which I don't... When we left is when we played, when they played a private school tournament.
Tournament.
But we forever played public. Like we played all the public school games. In every sport. I don't remember a sport where we didn't do public.
So when did the switch up come? Time umesema, hey, hii ball acha ni focus nayo.
Yeah.
Sa swimming iko for leisure,
Kwanza especially between that first week and
Yeah.
luxury.
second week. Hapo tu.
Sikwenda hiyo swimming.
Immediately
Haukuenda?
After football ili click, I realized, maybe I was chasing the wrong thing.
after footy click.
And also, I had heard about another girl who was really, really good in swimming.
Assuming. Okay.
So nikafikiria, ai, sasa nitaenda huko ni compete. Na hapa naona kama niko tu sawa, like na feel comfortable na enjoy, like na enjoy kucheza.
Yeah.
And then na enjoy kucheza na girls pia.
Yeah.
So I'm niko tu, maybe it may revive my joy for the sport.
Yeah.
Yeah.
But later on, I did the swimming. I went for swimming.
This is during your high school stint.
This is during high school, yeah. I think it must have been like form 2 of, I can't remember what year.
Yeah.
But they used to have swimming early in the morning. And I used to go like 4:30 a.m. kwa pool.
Lakini mi huonanga watu wenye wanaswimingi hivyo very early in the morning. That's show off, man. Maji baridi asubuhi.
Maji sio baridi.
What do you mean?
Relax.
Somehow the water is not cold. Like once you enter the pool,
Relax. Ukishaingia
Yeah.
uko sawa.
inakuanga warm mbaya.
Yeah.
Si mi
Guys, you cannot convince me hiyo ni show off.
lilikuwa sasa mi yangu naitanga dufo. Si time ya birthday weekend yangu si nilikuwa nimeenda kuswim. Kishaingia kwa maji.
Kwanza wewe ni show off pia wewe. This guy is showing off. Swimming at night.
Sio ni noma, ukiingia imeisha.
Kishaingia kwa maji ni
You see, one of the things that I'll never do in this life.
Mutiso this year exposure muhimu Mutiso.
Swimming usiku, I won't. Hadi mnitupe kwa maji, I will make sure tutatembea kwa hiyo maji.
Tutaishia.
Ati?
Ndakupeleka usikie hiyo feel. Alafu na feel kusema hata usiku ama asubuhi, ukishaingia kwa maji ni much more warmer than mchana.
And then your day just becomes so good after you've swum. Like you just feel so fresh and ready for the day.
Guys, there's no amount of convincing that you guys are going to do. It's not happening, wallah.
Ah, sawa basi.
Lakini wacha tutajua. Hapana, hakuna story ya kujua.
Acha turudi up. So ulikuwa unazibalance zote.
Yeah.
Swimming, futa, swimming, futa.
Hiyo time tu nilikuwa nafanya for fun. Hiyo ya asubuhi.
Ah, swimming.
Juu rafiki yangu alikuwa anaifanya.
Oh yeah.
So akaniambia tukue tukienda. So hiyo ilikuwa for fun. Haikuwa, it was totally for fun. And even when I did it that time, I was so bad. Like I had dropped so much because I wasn't training as much.
Yeah.
Juu sasa nilifocus completely on football.
On football.
Yeah, just because I don't know, somehow too it's like the joy just came back again.
What were the major highlights maybe time ya high school?
The first one was playing public school games. Mi nilienjoy kabisa. As much as I think tulipeleka shule for the first time, shule yetu haikuwa inaenda mbali sana. So nikisema county finals, hiyo ni
Okay.
Yeah.
mbali.
Hiyo ni achievement, hiyo ni achievement.
Hiyo ni tumefika, yeah.
Yeah.
Tulipigwa na Alliance, like hata sisi kuambia
Crazy.
Shule yenye ulikuwa uende.
score. Sisi nilikuwa niende. Hata sisi kuambia score hiyo ilikuwa
Au useme usiogope.
Haya haina shida, but
Yeah, but playing hizo public school, mi nilikuwa I enjoyed it like so much.
Playing with public schools.
I enjoyed scoring and just having fun. Mkitoka shule, mnaenda, mna miss classes, mna miss like a whole week. I remember there was one time we went with our math teacher. Yeye ndio alikuwa sports wetu, football patron.
Yeah.
Tulienda na yeye, and then I think we had missed so many math classes. So akatoa kiatu yake, well, during one of the breaks, akatoa kiatu yake akaanza kutufunza math kwa kiatu. And we all just looked at him like,
Nova.
yeah.
Hey.
But alikuwa tu ana joke. Ilikuwa tu like a
Oh,
Oh.
joke, but alifanya si wote tulikuwa tu, msee anafanya nini?
okay. Yeah.
Like, eh.
Eh. Question marks.
Eh. But just those moments, I mean, I loved them.
Public, uh-huh.
Like even being with the team, the team was so good. Everyone was nice. Everyone was friendly. Even if people were like older. I think tulikuwa like form ones tulikuwa maybe like four.
So wewe ulicheza kutoka form 1 hadi form 4.
Hadi form 4, eh. But mi nilikuwa COVID year, so hatukuwa na form 2 na hatukuwa na form 2 na tulikuwa na form 3, but ilikuwa awkward.
Nice. Oh, yeah.
So like mi sikucheza. Nilicheza but sikucheza. Like nilicheza form 4, sikucheza form 2, form 3 at all. Nikacheza form 4.
Form 4.
Eh. So yeah, so COVID ndio ilituharibia the whole.
Oh, okay. So after high school, Ni True Talents ilikukujia ama ni wewe ulienda to the academy?
So actually before high school, hiyo end of that first year, form 1, David Ouma aliniita under 17. Yeah, walikuwa wanaenda under 17 girls, walikuwa wanaenda CECAFA Uganda.
Hey, relax.
CECAFA Uganda.
Eh.
So ushaanza hadi kurepresent Harambee Stars at this point.
Eh.
Hey.
Na sasa wanaita ko
By the way, ako wapi hiyo time?
at this point because yeye ndo alikufanya
Yeye ndiye alikuwa ni
Niingie.
uingie football.
kama inspo kiplani, yeah.
So Anet alikuwa wapi? I think alikuwa first year engineering.
Oh, so yeye aliamua like to take a break on in football and everything.
Aingie masomo.
Ah, okay.
Yeah, so aliamua kuingia masomo. So towards the end of hiyo year, nilikuwa natafuta academy ya kucheza during the holiday. Juu hata hiyo ya David Ouma, I think ilikuwa walikuwa wanafanya more so wase wako primary school. Like most of the kids walikuwa primary school.
Yeah.
So for some reason sikuwa nataka kurudi pia juu bado nilikuwa na feel sita enjoy sana. So nilikuwa nataka
Yeah.
Yeah.
kukeep hivyo. But siku moja actually nilikuwa late. I was late to go for something. Kitoka kwa nyumba, akatoka, tukapatana, tukaongea. Kaniambia, "You know, I was actually looking for you. I wanted you to come for under 17 trial for women."
Uh-huh.
Yeah.
Kotu, ah, okay.
What do you mean?
What do you mean?
Yeah.
Yeah.
So now that whole holiday, so November now, because I didn't find an academy, I was like, let me just do my own thing. So I just trained by myself.
Yeah.
Alafu saa December ndio trials ikaitwa, nikapata, and then saa tukaenda Uganda. I think ilikuwa maybe like 3 weeks hivi. Ni venye unaona venye CECAFA men under 20 au majunior inakuanga December ikielekea January, like in
John.
Yeah.
between, ilikuwa the same thing. So tukaenda Uganda. Unfortunately sikucheza any game, but nilikuwa na team na hiyo ilikuwa an amazing experience.
No. Fact.
Yeah. And also that helped me realize that for real I can play. Like kuna wase wanaona naweza cheza.
There's that potential.
Yeah, kuna, yeah. Maybe mi sikuwa naiona, but kuna mse ameona, eh.
Kuna msee mwingine anaiona. Yeah.
Yeah.
So ikanifanya tu wah, Nijiaminie sasa kabisa more than ever.
Sawa. Aha.
Alafu hiyo time pia TTA walikuwa na train boys. TTA walikuwa na train Nova boys. So Nova girls, Nova boys, we share the same field. So unaweza ona tu TTA wana train kwa field. So my friend and I were trying to like push to ask mbona hawa train girls team, juu hatukuwa na proper academy, but wao walikuwa na like schedule, like wako
Structures.
And everything.
na full structure. Yeah.
Yeah.
Vitu zinakaa zina work out for them. So tukaenda hiyo CECAFA, tukarudi saa the next year now form 2. Form 2 saa ndio COVID ikakuja.
Yeah.
Yeah.
So at the beginning of the year tuka reach out to TTA, tukawaambia, tukauliza tu to reach out to Coach Brian.
Yeah.
Coach Brian Aswani, shout out Coach Brian Aswani. Alikuwa Tanzania, alikuwa analyst wa Tanzania national team.
Ndo nimeona amepewa hizo props hadi alikuwa part of the analysis and everything.
Yeye ndio analyst wao.
Nimemuona.
Yeah, shout out,
Nimeona.
Interesting.
shout out Coach Brian.
SO.
Yeah, SO Brian Aswani.
Yeah.
So tuka reach out kwake, tukamuuliza mbona hawafanyi for girls. Wakasema story mingi, I think walikuwa wanapanga bla bla bla, and then COVID ikakuja. So venye COVID ikakuja, of course kila kitu ika shut down.
Yeah.
Hakukuwa na
Yeah.
Anything.
anything going on, nothing. But then TTA wakaanza a COVID program August. So COVID program ilikuwa every week, I think maybe four times a week tulikuwa tunapatana online na tunafanya like skills.
So mnajirecord na simu ama?
Ah, mko Zoom, like Zoom inawekwa hapo, unaweka kamera yako and then unaonyesha ukicheza na ball.
Si tunacheza na tissue, nyinyi mnacheza na ball.
Nakumbuka tissue challenge.
Tissue challenge nayo tulikuwa tunafanya.
Ilikuwa noma.
Yeah.
Yeah.
So sahii unafanya, unaweka tu kamera and then like unafanya similar things just ku work on technical ability.
Interesting.
Yeah.
So tulifanya hivyo for August, September, I think sasa October venye walianza ku reduce restrictions, ndio tukaanza like, I think tulikuwa tuna train like groups, group training.
Proper training.
Yeah.
So now group training, I ended up being the only girl being there at the first few months. And it was nice. I liked it because the coaches, TTA coaches are very, they're very strict.
Yeah, I think it's evident on their TikTok videos.
Super, super strict.
Sijui kama mmeziwatch.
Yeah.
Yeah, I've been seeing this guy.
Sa mse mwenye u control, I guess, media yao, unajua Ibu?
Nilikuwa na yeye tu sahi.
Walai.
Abe.
Yeah.
Nilikuwa na yeye a few minutes ago.
Tunamwitanga Ibu. Tunachezanga naye ball pale Ngara. Na pia coach fulani mfupi, Ken.
Ah. Ken Impressa.
Tunachezanga naye pale Globe.
Ah, nice.
But nice.
Nimetoka nilikuwa na yeye sahi.
So kama mnapatana hadi saa hiyo ni
Yeah, bado tuko tight. Tuko tight kabisa na the whole coaching staff na players pia.
mko tight, yeah.
So coaches wao wako very strict, but wako also very encouraging. Like wana kupush kabisa. Like coach akiona nini yako, akiona your potential, hey, he will do everything. Kama sasa Coach Ken.
So
Ah, Coach Ken alinisaidia kabisa. Venye nilijoin hiyo program, nilikuwa naenda na yeye na mat. Juu mi sikuwa najua kutumia mat at the time. So tulikuwa tunapatana na yeye, tulikuwa naenda na another coach, and then hapana, tulikuwa tunaenda na coach mwingine anaitwa Coach Kevin. And then juu yeye anaenda asubuhi na anatoka later, juu tunafanya group sessions, hatuwezi fanya like one big session.
Yeah.
Yeah.
So juu anaenda mapema anatoka late, nilikuwa nakaa the whole time. So ningefanya session na Coach Ken peke yake, alafu nafanya na team, alafu nafanya tena na Coach Ken baadaye. Like just to work.
This is after, hii ni after the CECAFA thing imeisha.
This was after, yeah.
So umelock, so hii time umelock in crazy.
Yeah, this time I think hata nafikiria like niko nafikiria hii kitu inaweza work out.
Yeah.
Like naona something. Yeah, na coaches walikuwa, hey, our coaches walikuwa so supportive.
Hapo ndo nataka utupeleke kwa process ya how you secure the scholarship via TTA.
Ni Nova ndio ilikusecuria?
Hapana, sio Nova, ni TTA.
Oh, okay.
TTA.
Oh, okay.
So eventually venye shule COVID iliisha, and then shule zikafunguka, TTA wakakuja sasa kutrain girls team.
So wakaopen a girls team sasa.
Yeah. So walikuwa na train both girls and boys team in school, which was nice because tulikuwa tuna train like Tuesday, Thursday, Saturday, Sunday, na tuko na game either Saturday ama Sunday. So tuko shule. So that was a very good program. So alifanya hivyo until nikiwa like form 4 first term, something happened between them and the school, wakaachana. But just before that, beginning of 2022, sasa ndio wakani invite kwa hiyo SRUSA program.
So this was after I trained with them for almost a year and a half. It wasn't ati nilitrain tu na wao mara moja alafu ikaingia.
T2 is, so it'll take time.
It take time. And then wako also very like strict na wenye wanachagua. Like hawata, unaweza kuwa the most talented, but kama uko disciplined, hawakuchagui.
Disciplined.
Yeah.
So lazima ukuwe disciplined, lazima ukuwe talented, lazima waone like umse tukimpeleka atapotea, atakuwa sawa. Like anaweza ishi peke yake, anaweza jihandle.
Yeah.
Yeah.
Na huwezi enda tu like 2 days naone hivyo. Like lazima wakae na wewe wakuone vizuri, yeah, alafu ndio wajue.
Kuone kabisa.
So that was like after 1.5 years hivi ndio sasa ndio nikapata hiyo opportunity. And also pia nilikuwa naenda kumaliza high school, so it was about the right time.
Yeah.
Yeah, so immediately nikapata hiyo opportunity. This was Feb of 2022. Sa ni kutafuta shule. So Kenya, well, they help you do everything. Like they create a highlight video for you, they help you create your own CV, they send out videos to other coaches, they literally do everything for you. Your work is just to like respond to coaches and have communications with them and just listen to them.
Yeah.
So that's what they did. They sent all my videos to like, I think they have like a portal or something. They send your
Yeah.
To each and every university yenye itakubali.
video and your, yeah, wanakuchukua and then wanakuemail directly, so unaongea na wao directly.
Yeah.
Like wana have conversation na wewe, blah blah blah. And then shule yenye unapata iko na the best scholarship offer. Mi hivyo ndio nilichagua. Ilikuwa na the best scholarship offer na pia partial.
Is it a full or a partial?
It's about something close to 90.
90 si mbaya.
Yeah.
Uko tu sawa.
Yeah.
Because 10% haiwezi kusumbua.
It's not that much.
Haiwezi sumbua sana.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Na ni talent. So your folks were like, they were 100% in, ama there was some negos?
Mom na paps.
No. No. That mom was in 100%.
Yeah.
That the only reason he was in was because of the academic side. The fact that I'm going to college. Because Rusa is college and playing.
Oh. Yeah.
Oh, okay.
So yeah, ni academia. So of course, masomo ilikuwa a must. So venye ilikuja,
Hiyo ndio part I think ulikuwa na wish. I wish dad angekuwa anajua yeye ndiye alifanya nicheze ball.
I know, alafu kwa hapa tuna argue ati anakataa niende, na yeye ndo
Yeah, mambo ya academy.
Yeah.
alinifanya nianze kucheza ball. So kafanya hiyo process yote, so by end of 2022, like nikifanya KCSE nilikuwa najua mali naenda.
Yeah.
So nilikuwa najua shule naenda.
So hata regardless of the results, wewe ulikuwa unajua utaishia hiyo chuo.
Results don't like matter a lot.
Matter.
They check transcript mainly, like your performance over time.
Over the years.
Yeah, results inaweza tweak kidogo,
Yeah.
Maybe the course, but
but yeah, or like even the cost not that much.
okay.
Maybe the scholarship, the academic scholarship. Juu kuna sports scholarship na kuna academic scholarship. So maybe academic scholarship ina tweak kidogo, but like your acceptance to the school, as long as they see your transcript has been good, they're okay.
Oh. Yeah. So like, so
KCSE doesn't matter.
Crazy.
tupe process ya. Now ushapata, which uni did you get?
Milligan University.
So ushapata Milligan Uni, the process, ushaishia huko ama did it take, was there anything ama it was just flawless, ulishia ukasettle in?
Mm-hmm.
How was it?
It was a lot. First of all, my visa was denied. Yeah, so I went for, so tulimaliza hiyo by maybe like March, tulikuwa tumemaliza kila kitu. Tulikuwa tumebakisha visa.
Yeah.
Like tulikuwa tumetuma all documents needed, everything. Ilikuwa tu visa. Visa ilikuwa I think scheduled July.
Ukaenda interview.
Yeah, nikaenda interview ya visa. Kakosa. Kadeny. Na mi sikuwa expect visa yangu ingekuwa denied. Juu kwa akili yangu maisha yangu iko huko already.
Imekuwa tu poa.
Ushajua ushafika,
Mi
Yeah.
usha settle.
nishafika.
Unajua sa Monday ball. Ka ingekuwa Friday or something.
Aha.
Yeah, so interview ikakuwa denied mara ya kwanza.
Yeah.
And then eventually nika end up kukaa huku kidogo. So nikaanza kusoma actually. Nilianza kusoma geospatial engineering JKUAT. Huko ndio well niliitwa wapi technical, niliitwa
Tuk. Yeah, tao.
Dedan Kimathi. Niliitwa Dedan Kimathi Engineering.
Nyeri. Damn. So ulienda Nyeri?
Hapana, niliswitch now to JKUAT.
Oh.
Yeah. So nikapata
Bado na sizi yako pia yeye anafanyanga civil.
civil. So mi nilipata geospatial engineering.
Ah, geospatial. Ah.
So nikaanza, I think nilianza like siku mbili.
Then
Nilienda siku moja. And then nilienda Friday, interview ilikuwa Monday. Nikapata another interview. Alafu hii interview ilikuwa ile ya whatever happens happens.
Yeah.
Nikikosa, nimepata shule,
Cool.
Kwa JKUAT.
niko sawa, nitaendelea. Nikipata sawa, taenda.
Yeah.
So nikaenda nikapata.
By the grace of God nikapata.
Manze.
Asanta.
Yeah.
Uh-huh.
So venye nilipata, nimaliza kila kitu, hata sikudefer, niliachana na shule, nikasema, "Ah, mi maisha yangu nimemaliza."
Ya Kenya.
Umechorea mambo ya vumbi, jitume, endelea kutwanga hii mpira ya vumbi.
Naambia net jitume. So umeenda majuu.
Ehe.
Umesettle. How was it like, we ni Mkenya, si unajua kuna hiyo being black, umeingia chuo, alafu maybe level ya futa huko iko high kiasi. How was it?
Na pia tunacheza na climate.
How did you adapt? How did you adapt? Juu sahii kama sahii tunagoja pia Ogam, hatujaona Ogam for quite some time, yeah?
In a minute, yeah.
So how did you adapt to it?
At first it wasn't easy. The first few months, the first 6, 7 months. Kwanza mi nilienda ikiwa winter.
It's a long time.
Like bari. Hey, nilikuwa napata homa every, like homa inapona, inarudi.
Unapata tena, yeah.
Inapona, inarudi. And at first nilikuwa na enjoy juu ni snow.
Recurring.
Unajua unaona tu snow
Yeah.
Yeah.
kwa TV. So naenda nje na enjoy na enjoy. Ah, by day three I was like, now it needs to get hot. Now I am tired.
Yeah.
So the weather was bad. But the people were really nice, especially my teammates. My teammates were amazing. My coach was good. Walikuwa so welcoming. Like hata teammate wangu ndio alinichukua kwa airport akanileta hadi shule. So wao walikuwa very nice, like very encouraging. Wako hapo.
Yeah.
And even people generally on campus, they don't really care about color.
Skin color.
Yeah, I think it doesn't really matter to like young people.
Ama ulikuwa state gani?
So kwa Tennessee.
Ilikuwa state gani? Huko kwanza zinasikia kuna kubaya.
Yeah.
Okay, from huku
From, yeah.
Yeah.
tunasikianga huko ni kubaya.
Kama venye wazungu wanaonanga Africa imejaa tu huts, no
Yeah. Na lions.
Until speed akuje.
water. Yeah.
Unajua kuna mtu aliniuliza, like kuna wase wengi waliniuliza mambo kama nimeshaiona lion or something. Like kama, yeah.
That's crazy.
Walai.
Mse mwingine anauliza mambo ya internet, like kama tuko na internet, yeah.
For real? Then ulienda 2024?
Nilienda 2020. Nilienda 2024.
2024?
Imagine.
Bro,
Sasa nilikuwa
Na unauliza kama kuna
internet.
nashangaa kwani nilipata aje shule.
internet. Ash.
What? But acha tuende
But
I think tu ni
tu.
ilikuwa sawa.
lack of exposure, but nevertheless,
Yeah.
So on the football side, how did you manage?
at least wanajua.
Did you break into the first team like saizo saizo ama it took time?
Yeah.
Alafu so of course kuna hongana zile, hey, nita make it kuingia first team. Did you get that ama uliingia, uli break in like the first time?
Yeah. Ama was comparison your thief of joy?
No, I think mi nilikuwa tu nimejiaminia. Like nilikuwa tunajua, and then actually from conversation with coaches unajuanga tu kama unaenda kuingia first team or not. Na yeye I think alikuwa ameniona kwa plan yake ya first team.
Oh, so uliingia kama umebreak in.
From the minute, yeah. Na nilichange position nikaanza kucheza number 6.
Ah, nice. So ni CDM.
Mi ni CDM sasa.
Crazy.
Ngolo Angie Kante.
Crazy.
Ngolo Angie Kante. Tuko na Kante huku. Ai, ja, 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 ja. Kitu haifanyi kazi.
Ona, oh, shaona kitrain. Hizo shaona nini yake?
Nini yo?
Leg day nao unapiganga vi crazy.
Bro, mguu imepasuka hivi. Ina block.
Now I see the light.
Oh my days. Mamba, ndakutumia picha. Lazima ndakutumia picha.
So ulikuwa unacheza wapi ndo ka switch to CDM?
So nilikuwa nacheza winger bado. Alafu nikiwa TTA coach alisema, "Hapana, sitaki ucheze wing. Nataka ucheze 6."
Unajua it's the same same thing kenye lilifanyiwa pia.
Yeah.
Nikiwa tulikuwa academy fulani inaitwa Shari Sport.
Yeah.
Nilikuwa nacheza wing. Alafu each and every time najipata nataka ball ipitie kwangu ndo tufunge.
Eh.
Unataka ball.
Na ama na jam ama buruda, siko unanipea.
But it's something I've been seeing with you a lot. Ball lazima ipitie kwako ndio ingie bao.
So kuna hiyo aspect ya mi ndo napeana hiyo assist, like kuna hiyo nimejiambia I have that eye for that pass nini.
Yeah.
Yeah.
So kidogo kidogo nikaanza kupelekwa mid. So maybe same story.
Maybe the same thing.
But different timeline na different people.
Yeah. So
Na different talent. Of course wako more talented.
Yeah. Yeah.
But so
Nimepata title ya hii. Ngolo Angie Kante.
kapelekwa mid.
Nikapelekwa mid na mi nilienjoy kabisa.
Uh-huh.
Nilienjoy kucheza six sana. I think sikuwa naenjoy kufunga sana. Mi naenjoy tu like kucontrol, yeah.
Yeah, control.
Like kujua tu ball inaweza toka nyuma tuende mbele. Like kuprogress tu ball mbele.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio naenjoy the most.
Highlights za league juu si ligi ya huko of course ni more competitive.
Eh.
So maybe what are the highlights unaweza tuambia umeachieve ama man of the matches ngapi umeget?
So huko hata hakuna like man of the First of all, college tunachezanga league inaanza, pre-season inaanza August, alafu league inaanza end of August, inaisha November. Juu ya weather. Juu sasa after hapo ni winter, alafu ni baridi.
Ni winter, yeah.
But hiyo time, sasa hiyo time ni joto kabisa, like unacheza ikiwa like 34.
So Kenya
Kenya sio
Kenya
weather has
kitu.
hata si kitu.
Kenya,
nothing on that.
Hata Mombasa si
That's crazy.
hey, ah.
kitu.
Like ni mbaya, ni unamaliza game una squeeze jersey, unatoa maji.
Damn.
Yeah.
Like ni joto.
So umeweza kuachieve nini so far playing the league?
Nimecheza first year pekee. Second year unfortunately nilikuwa injured, but first year I think nilifunga bao mbili, nikapata like assist moja, assist mbili. But game wise I think nilicheza almost three quarter of the games, yeah.
Games zote.
Wait, wait, kuna kitu nataka kuunderstand. Tunaongelea college football, right? Hii ni what tier? Nikisema tuna namaanisha what tier?
NAIA. So kuna NCAA Division 1, Division 2, Division 3. Kuna NAIA na kuna NJCAA.
Okay.
So NAIA Division 2 is similar to NAIA. I mean, NCAA Division 2 is similar to NAIA. So basically kitu iko juu yetu ni NCAA Division 1.
So tuseme maybe uko hiyo ligi yenu ni semi pro.
Yeah, yote ni semi pro. Ah, yote ni amateur. Ama ni semi pro?
Anyway, but mi huku sasa, huku Kenya we ni pro.
Si tunajua yeye ni pro, bro.
Si semi pro, ni amateur.
Kuna ni amateur.
Yeah, juu semi pro sasa ni kuna a league just before MLS. Sasa hiyo ndio the big league. Kuna another league alafu sasa sisi.
Okay.
Yeah.
So hiyo ni ka fourth tier hivi, right?
Tuseme fourth tier.
Kitu kama hiyo. Yeah.
Still pro. Still.
But sasa ni specifically college students. Like lazima ukuwa unasoma ukicheza.
Okay.
Oh.
Yeah.
So what's since sahii bado unasoma, no?
Yeah.
So what are the plans ukishamaliza kusoma? Una feel ka utaenda trials to a club kutry it out ama utaenda European kutry trials?
Ama utaendelea na masomo engineering?
Sifanyi engineering, nafanya finance.
Okay.
Sidhani, sijui.
Yo.
Nimekuwa nikipata injuries mingi sana so far. I think nimepata every semester nimepata injury.
Every semester umepata injury.
Every semester nimepata injury.
Is it down to the venye unajiweka ama ni weather ya huko ama ni conditions?
At the beginning I think ni venye mi nilikuwa najiweka, but sahii sielewi ni nini.
Kuna mtu tutakuintroduce kwake. Captain. Tutakupeleka kwa babake, aitwa Miheso.
Oh.
Kuna story alituchapia, babake alimshika mguu. I think alikuwa na shida ya
Alikuwa na shida ya ni magoti, I guess.
wachana na ACL, ni hiyo ingine ilikuwa posterior.
I guess ni it was a knee issue. Mi najua tu liko it was a knee issue.
Yeah. Alishikwa tu hivi mguu na babake akapona. Sasa tutakupeleka huko.
Eh, hata mimi niponyeshwe.
Lazima uponyeshwe.
We.
Ama war. Kata sana.
Ama uoe. Unajua pia tumeona hiyo story ya hey.
But una feel okay, how's the US football compared to Kenyan football?
It's good.
It's good.
Acha tutumie is, si was, is.
It's good. Facilities. Yeah, facilities. I mean, unapewa kila kitu. Uko na field, uko na gym.
So are you guys getting paid?
No, college football you don't get paid. You get paid but through endorsements, but that's like uko juu.
Uko juu.
Eh.
So
Una feel ni kama in future unaona uta pursue stuff?
I think so. I mean, nitatry hadi nione hakuna, there's no way.
There's no option.
Yeah. Mpaka like nifike level yenye nimesema okay. Iko sawa.
Uko sawa.
aina tutakuombea.
Nimetry kila kitu, iko sawa. We move on.
US football ikoaje? Have you gone to see Messi, Inter Miami ama any si lazima ikuwe ni Messi, maybe umeenda kuona Carlos Vela.
Ama any big big matches. By the way, kwanza, by the way, Tennessee iko na teams gani bigi kwa MLS?
Tuko tu Nashville SC.
Ah.
Yeah.
Si Nashville washaicheza na Inter Miami?
Eh, washai.
Washaicheza, but unfortunately sikuwa huko wakicheza. Actually, a big game that I've seen is not was FIFA Club World Cup. I saw PSG versus Madrid.
Really? Ulikuwa juu ama ulikuwa karibu?
Damn.
Nilikuwa huko juu kabisa.
Eh, watu walinunua tickets mbele yako.
Tickets ni expensive.
Ni expensive for sure, bro.
Tickets ni expensive kabisa.
PSG Madrid, bro.
Eh, kila mtu anataka kuwatch.
Eh.
Na tulikuwa MetLife. So kila mtu anataka kuja huko kuwatch.
Ah.
So
So World Cup uta watch, una plan kuiwatch?
yes, that is. Kuna kitu ingine na plan pia, sitaki kusema sahii.
Aha.
Ikiwork out mtaona.
Aha.
But
Content wise.
Not content wise. Mi sifanyangi a lot of content sana,
Ah.
Ana plan.
but mtaona.
Ana plan.
Since
Yeah.
Mtaona.
unafuatanga net, itakaa tu.
Tutakuwa tu hivi.
Utaona tu, utaona tu.
Atakuwa unveiled.
Kama Neta kuna close friends.
Juu pia
Ah.
Yeah.
Net hakuwa ameanza content creation until Jan, ile time tulifanya mimi, yeye, Bobby na J5, ikaanza tu na
Tulishtukia tu Ikaanza tu hivyo, akaanza kutoa mavida, mavida, mavida.
na akakuwa consistent with it.
Yeah.
But so what's the future for Net? Maybe kenye unaweza ambia mademu anataka kupursue football na maybe kuna hiyo hope.
It's very possible.
Unaweza ambia pale.
Yeah, it's very possible, especially ninge encourage mwende na hiyo route ya college, kwa sababu it gives you options. It gives you an option for studying and playing. Like hata kama studying haita, playing haita work out, you still have a degree.
Yeah.
Na hata kama studying haita work out, football will work out. So it gives you like two options. And even both can work out. You can have a degree and you can play pro.
Facts.
And later on, there's still life after football.
After football, yeah.
You need a life after football. And sometimes women's soccer doesn't pay as high as men. Yenye unaweza sema ati utaretire.
You're set for life.
So I'd encourage go for the college route, and opportunities are there, especially academies like TTA, they give such opportunities. So opportunities are there.
Yeah.
But college route, I would very much advise. And it's once you get there, it's hard to adjust, but it's okay. I mean, if we've been able to do it, anyone can do it.
If you did it.
So, yeah.
Was a pleasure, man. Was a pleasure.
Thank you, thank you.
Imekuwa so motivating. Hata mimi mzee wangu kwanza na mza masomo. Hata ucheze football aje. Kwanza venye nilipata ACL. Leave the football. Ile tu anakuambia indirectly, leave the football before the football leaves you.
Yeah. Yeah.
Ilibaki nilitake a break before nirudi ball. But kama ume make it, at least hata nisema nikipata hata mdem mtoi mdem, kuna mwambia watch hii episode.
Go watch Auntie Angie.
Angie Makelele. Angie Busquets.
Angie Kathola.
Ni CDM. Ni CDM.
Oh, Angie Kanti.
Yeah, Angie Kante.
Ngo.
Unaweza pena socials ama you...
Ama unataka kucheza chini.
Naweza peana. I think
Sawa.
Okay.
niko tu Instagram 17 Wachira. I think niko tu Instagram. I don't think niko TikTok pia 17 Wachira. Yeah.
Sisi tupate Zoza Sportscast. It's been a pleasure.
Thank you, thank you, thank you.
Thanks sana.
I listen to you guys a lot. This and also the main.
Trust me, leo nimeamua nikusikize. Leo nimekusikiza. Hata nimeshindwa kuongea, I was just listening.
Manze. Ni kizungu.
Niko, hey.
Una boys wangu.
What do you mean? Look at this. Who's this guy, man?
Boys wangu jo.
Who ni nani?
Ni mbaya. Ni mbaya.
But thank you. I'm so happy to be here and to be with you guys.
But at least sasa hata ukienda US, utakuwa na watch, utakuwa naambia wasee wa watch hii episode.
Wasikize.
Yeah.
Yeah.
Of course, of course.
Sinajua utaenda World Cup, mi niko na tu wish moja na kuomba tu kitu moja. Nataka scarf ya game yote yenye utakuwa umeenda nayo huko. Utakuwa umeenda kuwatch.
Sawa. Sawa. Hiyo kitu nawaambia ki workout
Yeah.
Yeah.
utapata.
So sa hiyo story, hiyo wish moja tuiconvert kiasi.
Ah, sawa. You see?
Kiasi, kiasi, kiasi. Msieke wasted. Kiasi. Leta vitu mingi.
Tajaribu.
Sawa.
Mi yenye tutaweza.
Tajaribu.
But complete hiyo wish ya Jonito kwanza.
Sawa, sawa, sawa.
Scarf ya ikuwe ni Argentina ama ya Iran, whatever. Ama
Bora umepata scarf. Sawa.
Na
Nitawaambia iki workout nitawaambia.
links za game yako pia utupe.
Utaona. Sawa, ubaya game yetu inakuanga usiku.
No
Time
Ni sawa kama kuna links
pressure.
midnight, sawa.
Haina shida.
zenye tunaweza watch, it's fine.
Huku hatulalangi.
Sawa, sawa.
Tuko on.
Sawa.
Hii economy ya president wenu.
Ya mzing huyo. Hey, hey.
But anyway, unaweza pata Wachira oh, Angie Kante Makelele Wachira. Unaweza mpata at 17 Wachira. Sisi subscribe to Zoza Podcast on YouTube, Zoza Sportscast on all socials.
Yeah, man.
Thanks for the numbers. Thanks for letting us win. Africa Creators of the Year.
Congratulations.
Yeah.
Congratulations.
We out as the champions.
Wachiras.